Mruhusu Mungu awe mjenzi mkuu wa uchumba wenu. Niliongea ile wiki. Amen. Andiko nikasema Zaburi 127 mstari wa kwanza. Kanuni ya kwanza, kama una mpango wa kuwa na ndoa yenye baraka, mabinti na vijana, hakikisha Mungu amehusika 100%. Kwa nini Mungu awe mjenzi wa kwanza? Anasema kwenye Zaburi 127:1, Bwana asipoujenga mji, yeye anayejenga anafanya kazi. Hili ni andiko la thawabu kwamba chochote unachokifanya hata kama ni kizuri kwenye macho ya wanadamu, kama Mungu hajahusika, ni sifuri nyeusi yenye tobo katikati. Lakini kama jambo hilo hata kama machoni pa watu halina maana, halina utukufu, halifai, lakini kwa Mungu lina kibali, wewe umepenya. Kwa katika maisha yako, gharama yako ingia kutafuta ushirika na Mungu kwenye maisha yako, utapona. Binti, usikubali kujirahisi ili tu kijana kuoe. Mabinti wote 99.9% waliojirahisi kwa maana ya kuonyesha ili waolewe waliachwa. Na hata wale ambao waliingia kwenye ndoa kwa sababu ya kujirahisi wanalia mpaka kesho. Ndoa ile inateswa na kutokuaminiana. Binti akichelewa, mzee anajua mke wangu sasa hivi atakuwa huko unamshughulikia, kwa sababu walianza kijanja kijanja. Ukirudi baba, mke wako anaanza kunusa. Yaani maisha ya kulindana kama digidigi na nini na simba, yaani maisha ya mateso, hawaaminiani. Na kama ulitoka kwenye uchumba, ulianza kwenye, hata kwenye ndoa ni rahisi kuchepuka, kwa sababu maji yanafuata mkondo. Na kwa kipengele tu hapo nikaandika hicho kitabu, madhara ya kufanya zinaa, nimeeleza mle ndani, yako mengi ya kutisha. Moja, unakiingiza kizazi chako kwenye utumwa. Leo sisi tunapozaliwa, mtoto akizaliwa leo anakutana, yani fungu la kwanza anakutana na dhambi ya asili ya Adamu. Kwa nini? Alipita wakati Adamu anamkosea Mungu, sisi tulikuwa kwenye kiuno cha Adamu. Kwa hiyo unapofanya zinaa leo, unaweza ukatubu leo kabisa na Mungu anasamehe. Anakisubiri kizazi chako, kila ambacho umekipanda anavunishwa mtoto wako. Sasa, mbona kama tabia kama baba yake, mbona kama mama yake? Maji anafanya nini? Mkondo. Na ndio maana usishe kwenye toba tu, kuna vitu lazima uingie kwenye maombi ya rehema kushughulikia misingi. Ndoa nyingi leo zinapigwa kwenye misingi. Unaweza kushangaa kinachokutesa leo ndio kilimtesa baba au mama. Kuna andiko moja inazungumza kwenye Maombolezo.